Tanzania Fellowship of Churches, kwa injili ya kweli isiyoghushiwa.
Wakati tunaendelea kuitafuta hiyo kweli, ninyi ambao ni wasikilizaji wetu mnaotuangalia, hebu ulizaneni ninyi kweli, tofauti ya kweli na ukweli ni nini? Wakati tunaendelea, ninyi kwa ninyi, hebu ongeeni, zungumzeni, ni nini tofauti ya kweli na ukweli, ili tusiwe wazungumzaji peke yetu. Na hata wewe ambao uko mbali unayetutizama, hebu tafuta mwenyewe. Ni nini sasa hiyo kweli ni nini? Wakati tunaongea hivi kuna kitu Mtente ameninong'oneza hapa. Mtente, hebu ninong'oneze kile kitu ulichozungumzia kuhusu ukweli na ukweli.
Asante sana Bishop. Kwa wakati wanaendelea kujadili, na pia ningetamani kama ikiwezekana tupate pia kusikia kutoka kwao.
Ndio. Ndio.
Nilikuwa namgusia Bishop kwamba ukweli kwa sababu unatokana na wanadamu, namna miaka inazidi kwenda na siku zinazidi kwenda, wanadamu hao hao wana uwezo wa kuubadili huo ukweli wao.
Ndio. Ndio.
Kitu kimoja ambacho sasa hivi tunakishuhudia, ukweli kuhusu ndoa.
Aha.
Kweli ni kwamba ndoa ni kati ya mke na mume, lakini wanadamu sasa hivi, hasa ukiangalia mataifa ya magharibi, wanakuja na ukweli kwamba ndoa inaweza ikawa kati ya mwanaume na mwanaume.
Aha. Ndio. Aha. Tena.
Hicho ni kitu ambacho tunakiona, na ukipinga hiyo ni rahisi kuwekewa vikwazo na kushutumiwa kwa namna yoyote. Kwa hiyo ukweli kwa sababu ni wa asili ya mwanadamu, uko subject kubadilika at any time.
Ndio. Okay.
Unaweza kubadilika wakati wowote.
Wote.
Lakini kweli kwa sababu ina asili ya Mungu asiyebadilika, yeye ni yule jana, leo na hata milele, manake hautakaa ubadilike.
Aha. Aha. Deogratias, umesikia hilo?
Nimeisikia.
Ehe, unaisemeaje hiyo? Ni kitu kizito kwamba tumeenda kuvumbua pia ukweli kama anavyosema huwa unabadilika, lakini kweli haibadiliki.
Ni kizito sana. Yeah. Kabisa.
Wewe unaisemeaje hiyo?
Nabakia vile vile. Kama alivyozungumza Bwana Mutente, unaposema ukweli maana yake unabadilika kutokana na mazingira, kutokana na hali jinsi ilivyo, lakini kweli inabakia kuwa kweli milele na milele.
Aha. Aha.
Na ndio maana hata ukisoma kitabu cha Mtume Paulo alituhusia sana tuvae silaha ya kweli.
Ndio.
Kwa nini?
Aha.
Kwa sababu alijua ukweli ni uongo, ila kweli itabakia kuwa kweli
Hey.
kabisa.
Uringo, hiyo ni somo la vita vya kiroho.
Ndio
Wewe mbobezi wa somo la vita vya kiroho.
ukweli. Kwa sababu sisi wanadamu huwa tunabadilika,
Ndio.
na zamani ukiuliza ukweli wa babu zetu, sasa hivi sio kweli tena.
Ndio. Aha.
Unaona eh?
Ha.
Zamani ulikuwa unaweza ukaambiwa kitu kwamba akila mayai huyu atapata shida hii, kumbe mayai ni kitu cha afya. Ukweli umebadilika.
Ukweli umebadilika.
Lakini kweli ya Mungu haibadiliki.
Ndio. Okay. Wasikilizaji huko, naomba kama na ninyi kuna mmoja au kuna group ambalo limeweza kupata tofauti kati ya mambo mawili, tusikie kutoka kwenu. Asante.
Amen. Bwana asifiwe sana. Mimi na grupu wenzangu hapa tumejifunza kwa habari ya kweli na ukweli. Tumejifunza ya kwamba kwa wanadamu 100% hakuna kweli.
Okay.
Kwa maana ipi? Tumejifunza kwamba kwa sababu wanadamu, mtu anaweza kwa mfano akafanya jambo baya, labda akaua, akapelekwa mpaka mahakamani, na wale waliomzunguka pale akawaaminisha ya kwamba hajaua, na wakaamini ya kwamba huyu mtu kweli kunakuwa na mawakili pale na wanasheria na kila kitu, wakamwamini ya kwamba huyu mtu hajaua, lakini iliyo kweli ameua. Tukarudi sasa kwamba kumbe kweli halisi inabidi kuwa ni neno la Mungu, na ndio maana sasa tukaona ya kwamba hata siku za leo kuna mambo mengi sana yanaendelea. Wako watu wanaamini mpaka udongo, Udongo, mtu anakuwa na udongo hata chumbani mwake anauweka pembeni akiamini ni kweli. Wako watu siku za leo wanaamini, wanatembea hata na mafuta fulani. Mafuta, kuna namna nyingi za mafuta wanazitumia. Lakini yote hiyo sio kweli. Kweli tumejifunza ya kwamba ni neno la Mungu peke yake. Mungu awabariki sana.
Asante sana. Kuna mwingine upande huu labda?
Tanzania Fellowship of Churches, kwa injili ya kweli isiyogushiwa.